Yes, Ligi Kuu Tanzania Bara, hizi ni dalili kwamba tayari inakwenda kuanza kutimua vumbi kwa msimu wa 2024 2025. Simba Sports Club wamepoteza mchezo wa kwanza mbele ya Young Africans katika mashindano ya Ngao ya Jamii hatua ya nusu fainali, na hili ni tukio ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba Sports Club alinyimwa mkwaju wa penalti dakika za lala salama, dakika ambazo angeweza kusawazisha na kupeleka mchezo huo zaidi ya dakika za nyongeza au kwenye mikwaju ya penalti. Na hili ni tukio ambalo amelifanya beki wa Young Africans Chadrack Boka Isaac akimkanyaga Kelvin Kijili ndani ya 18. Ukitazama video hii unaona kabisa Boka alikosa mpira tayari, Kelvin Kijili alishawini mpira, lakini bado alienda akafanya hivyo kwa kumkanyaga mguuni, na mwamuzi alikuwa maeneo ya karibu kuweza kung'amua kwamba hapa kuna tukio la mkwaju wa penati na Simba walistahili kupewa mkwaju wa penati. Lakini kabla hujaanza kumlaumu mwamuzi kwamba hajawapa Simba mkwaju wa penati, kumbuka kwamba Young Africans pia wamekumbana na kadhia hiyo. Tunaweza tukasema mchezo uliweza kuharibiwa na mwamuzi wa kati El Sassi, ambaye mchezo ulionekana kumshinda mapema toka dakika 45 za kwanza, ambapo alionekana kuwabeba wachezaji wengi wa Simba Sports Club, huku ili hali tayari mchezo ulikuwa joto limepanda kwa timu zote mbili. Takwimu ambazo zilionyeshwa kati ya mchezo wa Young Africans na Simba kwenye dakika 45 za kwanza, Young Africans walipiga mashoti mawili, Simba alipiga shoti moja. Off target kwa Yanga yalikuwa ni 5, Simba kwa 2. Possession ilikuwa ni 48 kwa 52. Young Africans walikuwa wamewazidi Simba. Turejea kwenye tukio la mkwaju wa penati ambalo lilikuwa linatakiwa kutolewa kwa Simba. Unavyotazama hii picha kwa mbali unaweza ukahisi kwamba Chadrack Boka mguu wake haukumgusa Kelvin Kijili, lakini mguu wa Chadrack Isaac Boka, beki wa kushoto Young Africans, ulifika mguuni kwa Kelvin Kijili, na mwamuzi alikuwa maeneo rafiki au eneo rafiki ambalo angeweza kung'amua na kuweza kuamua mkwaju wa penati na Simba kunufaika na dakika za jioni. Isivyo bahati hawakupewa mkwaju wa penati, lakini pia wao kuna matukio kadhaa wa kadha ambayo walibebwa. Stephen Aziz Ki alifanyiwa foul ndani ya penalty box. Mwamuzi kama ambavyo alipeta kwa Chadrack Boka akapeta pia kwa Stephen Aziz Ki, akasema kwamba ilikuwa ni soft touch, basi akaachana nayo. Tukio hili ni kama lilikwenda kuzua hisia kwa mashabiki wa soka Tanzania, hasa mashabiki wa Simba Sports Club kuona kwamba mwamuzi hajawatendea haki. Lakini yote kwa yote bado itabaki kwamba Simba wamepoteza mchezo wa Ngao ya Jamii nusu fainali, Young Africans wanakwenda kucheza fainali dhidi ya Azam FC. Lakini tukio hili litaendelea kujirudia kichwani kwa mashabiki wa Simba pale ambapo watakuwa watazama tukio hili wakiamini kwa nini amewanyima mkwaju wa penalti. Na hapa Simba bila kupepesa macho tunasema alistahili mkwaju wa penalty period, ili kuweza kufanya mzani uweze kubalansi. Lakini kabla ya hapo ndipo tunaporejea kwamba ukitazama picha mbalimbali na video za marudio utagundua kwamba pia Simba wa Young Africans wamenyimwa mikwaju miwili ya penalty, na wao kama ongeza kupewa basi bado Simba leo ilikuwa ni siku yao ya kufungwa, bado Simba ulikuwa ni mchezo wao wa kupoteza mbele ya Young Africans. Msimu uliomalizika Young Africans walishinda michezo yote miwili kwenye ligi kuu Tanzania Bara, ukiacha mchezo ambao walipoteza kwenye fainali za Ngao ya Jamii ambayo ilifanyika jijini Tanga, kule Tanga, wakipoteza kwa mikwaju ya penalti. Lakini kwa sasa wamelipa kisasi, wamemuondoa Simba, wanakwenda kukutana na Azam. Mwamuzi Elisasi katika tukio hili hili baada ya kufanya foul Chadrack Boka na Kapeta, Khalid Aucho alikwenda akamkanyaga pia Jean Charles Ahoua nje ya ndani ya ile D, ile alama ambayo inaonyesha D mwisho wa eneo la golikipa kujihami, kwamba lile lilikuwa pia ni tukio ambalo huenda lingeweza kumpa adhabu na kadi jekundu kwa Khalid Aucho, kwa maana alikwenda akafika mguuni kwa Jean Charles Ahoua, lakini bado mwamuzi aliweza kupeta. Simba wameumia, Simba wameumizwa, lakini sina shaka watakuwa wamefurahia zaidi kiwango ambacho wachezaji wao wamekionyesha, kiwango ambacho wamekionyesha toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanatarajia kwenda kukutana na kipigo kikubwa zaidi ya hiki ambacho amekutana nacho cha bao 1-0, lakini Young Africans kabla ya hapo tayari kocha wao Miguel Gamondi aliweka wazi ya kwamba yeye anakwenda kucheza Na Simba anakwenda kucheza akijua kwamba michezo pekee ambayo inamwazisha kichwani ni michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, si michezo ya Ngao ya Jamii. Unadhani tarehe 11 Young Africans wakishaliona kombe wataweza kumwachia Azam FC? Ukiachana na tukio hili la mkwaju wa penalti ambalo lingeweza kubadilisha maybe matokeo ya mchezo na kufanya mchezo kuendelea mbele zaidi, ama kwa dakika 30 au kwa mikwaju ya penalti. Chadrack Boka hapa hakupewa kadi nyekundu wala hakupewa adhabu yoyote kwa sababu alionekana kuwa ni fair challenge, lakini mguu wa Boka ulikosa mpira ukapita na mguu wa Kevin Kijiri, na Simba hapo ndipo walipoumizwa zaidi baada ya kuona kwamba zile zilikuwa ni dakika za kuwa mkombozi kwa Simba, lakini bado haikuwa bahati kwao na wakawa wamepoteza mchezo kwa bao 1-0, bao pekee ambalo limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Mwamuzi Elisasi ameharibu mchezo mzuri ambao ulikuwa na hadhi ya fainali, lakini bado Young Africans walikuwa na quality ya kuweza kupata matokeo ambayo wameyapata zaidi ya Simba Sports Club ambao wao bado kikosi chao kinajitafuta na wanatengeneza timu ambayo itakwenda kuonesha ushindani mkubwa kwenye msimu wa 2024-2025. Watacheza dhidi ya Coastal Union kutafuta mshindi wa tatu, wanaweza wakapata pa kufufukia, wanaweza wakapata pa kuamkia kwa ajili ya kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa tishio zaidi kwenye msimu wa 2024-2025 michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, ambapo wote Simba wanakwenda kucheza michuano ya shirikisho na sasa wanakwenda kukutana timu ambazo zitacheza shirikisho kuwania mshindi wa tatu na timu ambazo zitacheza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya Yanga na Azam. Wao wanakwenda kushiriki CAF Champions League kwa msimu 2023 2024 2025, lakini Simba wanakwenda kushiriki CAF Confederation Cup dhidi ya Coastal Union. Baada ya kumenyana vikali, watakwenda kukutana tena na timu tofauti kwenye michuano hiyo. Basi ni kama stori kubwa ambayo itaendelea kwamba msimu uliomalizika Young Africans waliweza kushinda goli 2-1, wakashinda 5-1, wameshinda 1-0. Ukijumlisha idadi itakuja ni goli 8, na kipigo hicho cha bao 1 Simba wamekipokea tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024, wakipoteza nusu fainali, wakipoteza mchezo ambao ungeweza kuwafanya kuandika historia kucheza fainali ya Ngao ya Jamii tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo kujumuisha timu 4. Kwa maana Young Africans wao wanakwenda, lakini wamepoteza fainali moja, wanakwenda kucheza fainali nyingine. Je, wataweza kutoboa mbele Azam FC ambao wametoa dozi nono kwa Coastal Union kwa kuwafunga goli 5-2, magoli ambayo yametosha kuwa mzigo kwa Coastal Union, magoli ambayo yanatoa taswira kwamba Azam imejipanga vilivyo kwenda kukabiliana na timu ambazo watakwenda kukutana nazo kwenye michuano ya kimataifa ambako watakwenda kupeperusha vyema bendera Tanzania na wananchi Young Africans. Chadrack Boka hakika ukiachana na tukio hili ambalo alilifanya kwa dakika za mwishoni hapa, tayari kila mchezaji damu iko juu, akili inachemka, inawaza kumalizika kwa mchezo, bado anabaki kuwa beki bora ambaye kwa Young Africans wamempata baada ya kuondoka kwa Joyce Lomalisa Mutambala.